Mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Dar es Salaam Young Africa kutangaza rasmi jezi ambazo tutakwenda kuzitumia katika msimu huu kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia group stage, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamezindua rasmi jezi zao ambazo watakwenda kuzitumia kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikiwa timu za Tanzania mbili kwa mwaka huu zimepata bahati ya kushiriki hatua ya makundi. Simba wanaanzia nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa. Young Africa anakwenda kuanzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad Algeria Novemba 24. Wananchi wamezindua jezi ambazo zimekuwa ni jezi kali mno katika misimu ya hivi karibuni, jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini, lakini pia jezi ile ya third kit zimekuwa jezi bora sana kwa msimu huu. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema ile mistari kwenye jezi zetu mpya ni kama mikanda ya sindiria. Ni timu gani imezindua jezi zenye mikanda ambayo inafananishwa na sindiria? Ni timu gani hiyo ambayo inaonyesha mistari? Je, ni kwa Young Africa ama ni kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Wewe kama mdau wa soka, naamini umekwisha kuzitazama jezi za timu zote mbili. Tuwekee maoni chini ya comment section, timu ambayo imezindua jezi zenye mistari ambazo zinafananishwa na mikanda ya sindiria na mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Na hizi ndo jezi za timu zote mbili ambazo zimezinduliwa rasmi kwa ajili ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba, hizi ndo jezi ambazo zitatumika, jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini, lakini pia third kit. Na kwa Young Africa, hizi ndo jezi ambazo zitatumika kwa mechi za nyumbani na ugenini, na ile jezi ya third kit ambayo huwa inaweza kutumika ugenini, lakini pia inaweza kutumika nyumbani. Kwa kuzitazama hizi jezi, ni jezi gani ambayo ina mistari ambayo imefananishwa na mikanda sindiria kutoka kwa mzee wa Kaliua Oscar Oscar?